Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama ambavyo nimekujuza, leo ni matukio mbalimbali yanayochambuliwa kulingana na yale ambayo yametokea siku ya jana. Tukio kubwa na muhimu sana ambalo tunaanza nalo ni tukio la Sospeter Bajana, mchezaji wa Azam, foul aliyomchezea Benard Morrison. Moja kwa moja mchezaji yule alistahili kupewa kadi nyekundu, lakini mwamuzi Ahmed Arajiga alishindwa kumpa kadi hiyo. Hii ni adhabu moja kwa moja kwa upande wa kamati ya masaa 72 na TFF inaenda kwa mwamuzi kushindwa kutafsiri sheria vyema kabisa. Tukitazama kwa Ally Kamwe, naye alizungumzia swala hilo la mchezaji huyo alistahili kupewa kadi nyekundu na matukio mengine. Anasema hivi: Refa Ahmed Arajiga katikati ya stori kubwa ya mchezo Bajana alistahili kadi nyekundu, lakini mwamuzi hakutoa. Dube alichezewa rafu, haikuwa ndani ya box akapeta. Ukitazama Prince Dube alichezewa foul na Mwamnyeto na mwamuzi alipaswa aweke foul ambayo ilikuwa inaelekeana na penalty. Mwamuzi kama hajatazama makini, kama ameamua kutafsiri kama foul, unaweza ukajikuta anaweka penalty lakini ni nje ya box. Ni kama lile tukio la Onyango na Kisinda, ni nje ya box ila mwamuzi anaweka penalty, lakini mwamuzi Ahmed Arajiga akapeta, hakutoa adhabu. Tukio kama lile lile likatokea upande wa Yanga akatoa penalty. Yes, ilistahili kwa penalty, japo wengine wanasema contact ilikuwa ndogo. Hakunaga penalty nyepesi, kosa ni kosa tu. Kwa hiyo Yanga walistahili kweli hiyo penalty walipewa, japo hawakunufaika nayo. Lakini pia anasema hivi, Joel Lomalisa Mtambala cross aliyokuja kuitoa mpira wote, mpira mzima ulitoka nje, mwamuzi akamezea. Morrison alimkanyaga Lusajo kwa kudhamiria. Refa alipaswa kutoa kadi nyekundu, lakini refa akashindwa kutafsiri vyema sheria hiyo na akashindwa kutoa adhabu hiyo. Na tukirudi katika tukio hilo la Lusajo Mwaikenda na Morrison, sheria inasema vipi? Kuna watu wengi watakuja kusema mbona mchezaji wa Simba Henock Inonga Baka alimchezea alafu hatarishi mchezaji wa Yanga Abubakar Salum Sure Boy. Kwa nini kamati ya masaa 72 haikumfungia mchezaji? Hilo ndo jambo ambalo watu wengi wataweza kujiuliza na kuyakosa majibu. Lakini majibu yako hivi. Kwa mujibu wa sheria za soka, sheria 17 za soka iko kama ifuatavyo. Kama mchezaji ataadhibiwa uwanjani na mwamuzi, basi kamati ya masaa 72 haiwezi kutoa adhabu mara mbili. Yaani mchezaji hata akiadhibiwa kwa njano au akaadhibiwa kwa kadi nyekundu, baada ya tukio lile nje ya uwanja, kamati ya masaa 72 haiwezi kutoa adhabu kwa mara ya pili, ila kama mwamuzi ametoa adhabu kinyume na sheria, yeye ndiye ataadhibiwa. Tukio la mchezaji wa Coastal Union wakati wa mchezo wa ligi kuu Coastal Union dhidi ya Yanga, tukio la Albano Mtenje kumchezea Rafu Atarishi mchezaji wa Yanga, yani Kibanga la Litombo, na mwamuzi kutoa kadi ya njano kwa pande zote mbili kulingana na ile reaction ya mchezaji wa Yanga, yani Kibangala kurudishia. Kwa nini kamati ya masaa 72 haikutoa adhabu kwa Albano Mtenje kwa tukio lile la Rafu Hatarishi? Ni kwa sababu mwamuzi aliyekuwepo uwanjani alishindwa kutafsiri sheria vyema, akatoa kadi njano kwa pande zote mbili. Rafael Ikambi alitoa kadi za njano njano, alitoa adhabu zisizoendana na matukio, alipaswa atoe kadi nyekundu. Na ndio maana baada ya mchezo kamati ya masaa 72 ilivyopitisha adhabu ilitoa kadi ilimfungia mwamuzi. Kwa sababu gani? Alitoa adhabu zisizoendana na makosa, lakini wachezaji hawawezi kuadhibiwa kwa sababu tayari washaadhibiwa uwanjani, na ndio maana yale makosa ya kutoa adhabu isiyoendana na makosa, zile adhabu anakuja kuzibeba mwamuzi. Na tukio lile lile ndio lililotokea katika mchezo wa ufunguzi wa ligi, yani ngao ya jamii, kwa Henock Inonga Baka kumchezea Abubakar Salum Sure Boy. Mwamuzi alitoa kadi ya njano, tayari ashahukumu kosa, ila sasa amehukumu kimakosa, na ndio maana mchezaji mwenyewe hakuhukumiwa kwa sababu tayari ashapewa adhabu. Sasa kinachokuja kutokea ni mwamuzi kubeba yale makosa na anapewa adhabu mwenyewe. Lakini kwa matukio yaliyotokea jana kwa Benard Morrison kumchezea Lusajo Mwaikenda, mwamuzi kutokutoa adhabu yoyote, basi moja kwa moja kamati ya masaa 72 itahusika na yale matukio na itamfungia mchezaji kwa rafu hatarishi, na kwa sababu mwamuzi huenda hakuona. Kwa kama mwamuzi hakuona, linesman hakuona, basi moja kwa moja atakayebeba kosa lile ni mchezaji. Kwa hiyo moja kwa moja Benard Morrison anafungiwa kutokucheza michezo mitatu na fine isiyopungua shilingi 500,000 au milioni 1. Hicho ndio kimemhukumu Benard Morrison kufungiwa na TFF. Kwa mantikio utakuwa na maoni yapi? Maoni yako unaweza kuweka kwenye upande wa comment, I mean comment section.